Akifungua rasmi tamasha la tisa la biashara huko Maisara, amesema hatua hiyo itatanua wigo wa kuleta ushindani wa kibiashara nchini sambamba na kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla. Dr. Amani amesema adhma ya serikali ni kuhakikisha wafanyabiashara wanapatiwa sehemu ya kutangaza bidhaa zao, hivyo ni vyema kwa wajasiriamali hao kutumia fursa hiyo kuendesha biashara zao.
Halafu ili mapema nzipatie ufumbuzi kwa ajili ya tamasha lijalo, na umeshatuahidi tukijaliwa na manzi inshallah. La pili, muhamasishe washiriki wote mapema kabisa, ili katika kufanya hivyo mzitumie ipasavyo balozi zetu za nje ambazo ziko tayari kule, wapelekeni taarifa na mwaunganishe na wafanyabiashara wetu, hasa exporters na importers.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaabani amesema lengo la serikali kuweka maonyesho hayo ni kuwapa fursa wafanyabiashara kutangaza bidhaa zao ili ziweze kutambulika ndani na nje ya nchi.
Tamasha hili la biashara ni moja tu kati ya utekelezaji wa mikakati ambayo serikali imejiwekea ya kuhamasisha na kuchochea shughuli za kiuchumi kwa wafanyabiashara na watoa huduma wa aina zote hapa nchini ambazo yeye Mheshimiwa Rais amekuwa akiziongoza.
Nao wafanyabiashara wamesema hali ya biashara ni nzuri katika tamasha hilo kutokana na wingi wa wananchi kujitokeza kutembelea mabanda ya biashara na kununua bidhaa mbalimbali.
Maonesho mazuri na watu wamezidi kuitikia na mabanda yanazidi kukua, lakini tukiangalia katika upande mzima wa vyakula, kiukweli bado nahisi inawezekana ikawa watu hawajapata elimu, na maana wanahitajika wapewe elimu, hasa wafanyabiashara wa nafaka.
Hali ya biashara ni ngumu, wananchi bado wito hawajaitika kiilivyo sasa.
Tamasha hilo limefadhiliwa na Benki ya Azania, limewashirikisha jumla ya wafanyabiashara 400 kutoka nje na ndani ya Zanzibar, limegharimu zaidi ya milioni 200 na kauli mbiu ya mwaka huu ni ushirikishwaji wa kijinsia kwa maendeleo ya biashara. Nikiripoti Ashali Hassan, ZB.